KASACO TV, we make it happen.
Lola fishi minjo ya obula angatalele ilokwa ibe ole mnyaka twaona otutelwe itetenyeko aombe fishi miomo fishi twakyombola. Ingyombo bembe natwike yanga ya lushibwa naye nayo owaye anya yanjite atata aba abangambo bembe bato bamosena osele maketa angelo maka lwambango chetu mbobembe twibela abesha iko wetu tata twakwela tona tukakilwe
Mapesa geuka vizuri, mapesa geuka vizuri. Geuka mimi mkalabana ombe. Leo bana Mbona walo bana longe? Indo sogea hivi. Lorre. Imba imba.
Isiyane bobembe bwe isiyane ine
Sogea tena.
itetela mnakole tole nalo betu. Maolongo machunga masele myungo twitatela uchala betu bashichi twakile lubelo wa mbochi longe twasubira ombe tuulimisa tola bimoma bato bakobola twomile
Teresa.
achomba kwalole ndai wandikai tatona tendai talirai talirai talira obembe bito watele tabale ole obe obe ifatire dai bisa elera balanga sengelola longe ba moto karuha tata tumia umatatale isole lombele tibila ibi ye toila malongo ole Yesu ye osele msimbo wobe ombe ye toila malongo ole Yesu ye osele msimbo wobe ombe amina mamita mamo ungano yi ba otuta bamo unganwa tatai mamina mamita mamo unganwa ro Yesu ba otuta bamo unganwa ro.
Waingoche mitoto kanisa. Winifrida imba.
Eh bana, siku nyingine tena amazing hivi kama mnavyoona location mambo kama haya, bila kusahau kuwa hii hapa ni KASACO TV, aliyeshika kipaza anaitwa Black Beauty. Ukitaka niite Nei, utajua wewe uchukue lipi uache lipi. Kama unavyoona nipo na mshikaji atakwenda kujitambulisha mwenyewe kwa majina na atatuambia mengi zaidi kuhusiana na location yenyewe. Vipi?
Poa.
Shega kabisa.
Ya mnyama kabisa.
Au ndio ile tuseme Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, nani vile wanakuita?
Kwa majina naitwa Nyengros Gospel ndo jina langu, au ukiweza ukipenda ukaniita Nyengros G Silas.
Yeah.
Inapendeza sana.
Okay, naona mpo location, sijajua ni wana gospel au ni wana bongo. Hapo natuelezaje?
Hapa ni wana gospel.
Okay, wana gospel. Hivi neno wana gospel ina maana gani na inamaanisha nini yani?
Ya, tukisema gospel hapo tunasema injili. Yaani tukisema wana gospel tunasema wana injili. Yeah.
Okay, ina maana wana injili. Kwa hiyo mmekuja kufanya injili kupitia nyimbo au sio?
Hapo fresh, hapo umepatia kabisa.
Okay, na ni idea gani ambayo umefanya wa wimbo hii na wimbo huu hapa unahusiana na nini labda?
Na wimbo huu ambao tume ushuti leo unaitwa Bobembe Ngena, na tumepata idea kwa sababu sisi ni Wabembe, na kama ni Wabembe lazima kuna kitu kinapitika kwetu Ubembe huwa akifurahii. Ndio tukapata idea kwamba labda ni moja kati ya mazambi yetu Ndio inatufanya Mungu asitusikilize kwa sababu mauaji yamezidi, manyanyaso, mambo mengi mengi, vituko kabisa. Ndio tukawa na idea hii, nikaona kwamba ni bora kwa sababu sisi ni wanainjili, kupitia wimbo unaweza ukafika mahali popote, message ikasikika kuliko maneno. Ndio maana tumepata idea hii ya kuimba wimbo wa Bobembe Ngena, ili mradi Bwana Mungu atusikilie huruma, yale yatuepuke kabisa yanayotupata kwetu.
Na unaamini hichi unachokifanya hapa kweli kwa watazamaji au kwa wapokeaji watakipokeaje kwa mfano kwa wimbo huu hapa?
Kwa wimbo huu mapokezi ni mimi siwezi nikatabiri, lakini ninaamini message ambayo nimeimba mimi wapokeaji watapokea vizuri tu kwa furaha, na idea itawajenga kwa ule ambaye atakayehusika zaidi sana, atakayesikia haja ya kusikiliza, kwa sababu sio kila message mtu huwa anaipokea kama kawaida. Kuna wengine wanadharau, wengine wanaona tumeshachoshwa, lakini kwa yule ambaye amejali ataipokea vizuri.
Okay, wow. Na hii hapa ni kundi au ni inakaaje hivyo? Uko kivyako kivyako peke yako au ni kundi?
Hiyo tuseme kwamba ni kundi kwa sababu ni watu wengi, lakini sio kundi. Ni kimwenyewe, ila nina kundi ya madansa au ni wachezaji na waimbaji wangu, ila ni kibinafsi kabisa.
Ina maana upo kibinafsi kabisa. Una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Hadi sasa hivi nyimbo ni nyingi kibao, ila zikawa kama 15 kupanda hivi, kwa sababu huwa kazi ya kuhesabu hesabu nyimbo watu wagina, unatunga, unaingiza studio, unaposti, na nyingine zipo kibao hapo hazijafanywa kazi.
Hazijafanywa kazi bado. Na unatarajia kuzifanyia kazi lini kama una nyimbo nyingi? Na idadi ya nyimbo kwanza ni ngapi kwanza ambazo ushazifanyia kazi na ambazo hujazifanyia kazi?
Idadi ambazo ya nyimbo nimeshafanyia kazi ni nyimbo 10 hivi. Hiyo inafikisha 11.
Ushakuwa vizuri, nyimbo 10 zote kabisa. Okay, na vipi kiupande labda wa church, unasali kanisa gani?
Mimi kwenye church wanasali kwenye kanisa la Serpa, lipo hapa hapa Tanzania, ndo tunapigia kazi pale.
Wow, vizuri sana. Hivi kwa nyimbo za Kiinjili, mnafaidika nini haswa kwenye nyimbo za Kiinjili? Aidha tuseme tu kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu, you know? Yeah, kuna vitu ambavyo tunatakiwa kujua na kufahamu zaidi. Unafaidika nini haswa, faida unayopata?
Kwanza kwenye mambo ya Injili huwa hatuna faida, kwa sababu tukiangalia wote wanaosali hawana faida mle, bali ni kupoteza. Wote tuna faida moja, tunaamini pasipo kuona, kama inavyosemekana, amini pasipo kuona. Yaani tunafanya Injili, siku moja tutalipwa mbinguni. Kama kukiwa na faida, haiwezi kuhesabika kwamba tuna faida ndani yake. Faida ya kimwili haimo, ila kuna faida ya uzima, kwa sababu tunaishi maisha ya kiuzima. Ila tukisema faida zipo za kimwili, kwa sababu kuna mtu anaweza akapenda kazi yako, uimbaji wako, akakuchukua. Kwa mfano, huyu brother napenda anavyoimba, ndampeleka shule akasoma, au ndamsimamia kwenye uimbaji wake. Hiyo ndo faida mojawapo inakuja kama Mungu akitaka, sio kwamba tuna target hapa kuna faida. Hamna. Ni faida kwa sababu siku moja tutalipwa.
Kwa hiyo sio kulipa kwa hapa duniani, ni mbinguni.
Siku moja tutalipwa. Nikitokea duniani sio sana, ni kama emergency mbinguni.
Hiyo inakaaje hiyo? Yaani kiduniani inakaa emergency, kimbinguni ndo zaidi.
Mbinguni ndo zaidi, kwa sababu wote tuna imani kwamba hapa duniani tutapita, ila huko tunapokwenda mbinguni ndo tutakaa maisha ya umilele. Huko ndo kuna malipo, kama ulikuwa mfanya dhambi huko huko. Ndio maana nimesema hapa duniani ni emergency, kama bahati nimefanikiwa kwa hili, lakini haikuwa hivyo kama tunavyo target.
Okay. Na vipi kwa upande wa uimbaji wako unavyouona, yani kwa hapa kwetu Kempo au nje ya Kempo, unaelekea kama kwa mwimbaji nani hivi, au unatamani kuwa mwimbaji kama yupi hivi?
Kwenye masuala ya uimbaji, mimi kama mimi sina mwelekeo wa mwimbaji fulani hapa Kempo au nje ya Kempo. Hapa mimi naimba kama mimi, ikibidi ni focus kama mimi ili watu wengine wakaweza wakafurahi wakanifuatilia mimi. Yeah. Kama nikiimba mimi naimba kama mimi. Hapo ndo naweza nikajibu tu.
Na ni mwimbaji gani ambaye unatamani kuimba naye kwa pamoja?
Waimbaji ni wengi. Yes, unajua kama mtu kwa hali kwa mazingira kama yangu mimi au hapa kambini, kila mtu ana mazingira ya kutaka kufanya collab na msanii yule ambaye amemzidi au yule ambaye anamzidi kiwango fulani, ila fanya naye kazi. Kwa hiyo siwezi nikasema kwa naweza nikafanya kazi na mtu fulani kwa sababu ni wengi ambao natamani kufanya nao kazi, lakini nikiwasema au nikisema mmoja itakuwa kama nimekosea, kwa sababu ikitokea hatua sifanye ile kazi nakuwa kama nimeharibu ndoto na wakati nimeshazisema kitu.
Okay, na vipi kwa upande wa changamoto, ni changamoto gani ambayo unaipata kwa upande wako wewe kwa kufanya mazoezi location kama hivi, ni changamoto zipi ambazo unazipata haswa?
Changamoto ni nyingi. Hususan sisi wana gospel huwa tuna changamoto fulani, kwa sababu mziki wa gospel watu wengi huwa hawauthamini kiivo. Watu wengi huwa hawaujali. Yaani wewe ukiwa kama mwana gospel ni vigumu sana kupata support. Yaani ni vigumu sana wewe ukafanye kitu na watu wakakusikiliza, lakini tukiangalia wana gospel ndo baadhi ya wamoja watu wanapaswa kuigwa, lakini kwetu sisi ni changamoto ya kwanza. Na kibinafsi changamoto zangu mimi zipo, unakuta upo kwenye zoezi, unaandaa zoezi sana sana hao mabinti na gisi ilivyo gospel tunategemea siku fulani tukalipwe mbinguni. Unaenda huko kwenye mazoezi utakuja na nini? Unaenda huko baadaye utakuja hapo unalalamika njaa, unaona kitu kama na hicho, hakuna mshahara. Hiyo ni changamoto. Akija mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya hamna utamuona. Ndio unakuta vipeni vinakuwa vingi. Hiyo ni changamoto fulani kuhusu upande wa zoezi. Na changamoto nyingine utamkuta kuna waimbaji tunaimba nao au mwenyewe una matatizo kibao. Unajipanga uende hivi, mengine anatokea, unakuta mood unatoka. Na ukiwa una mood hapo kabisa ufanye performance mzuri. Yaani ukiwa una hamu kabisa ya kitu unakuta mambo hayaendeki. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, ila kubwa zaidi ni moja nimekuambia hapo.
Okay. Na ni kitu gani ambacho unazingatia sana kwa uimbaji wako?
Kama vipi?
Kwa upande labda kutunga nini?
Mambo ambayo mnazingatia sana kwa upande wa kutunga, nazingatia sana ni vitu vitatu nazingatia. Kwanza kwenye kutunga huwa naangalia mfumo ambao tunao au mfumo ambao unazunguka jamii. Unaangalia muda huu jamii inafanya kitu gani, kitu gani ambao kinaweza ukaimba na kikashawishi jamii, kitu gani ambao ukaimba na kikawa kama ushauri kwa jamii. Hicho ni baadhi ya moja kitu nazingatia zaidi sana, nisimbe tofauti na ilivyo jamii, kwa sababu kila ambacho nikimba tofauti na ilivyo jamii, message yangu itakuwa haina mapokezi mazuri sana. Na cha pili, naangalia maneno ya Bible, kwa sababu si wana gospel, ukiimba tofauti na maandiko matakatifu, huwa anaimba imba nini? Kuna watu wengine wanataka hadi mstari ambao umetoshea wimbo ukauseme kule wimbo, hapo inakuwa kama haimuingia akilini kama hujafanya hivyo. Hicho nacho ni lazima tukizingatie sana. Na cha tatu ni kuangalia mazingira ambao tunayoishi na hali halisi ya sehemu unayokaa. Hiyo ni mambo matatu ambao wanazingatia sana kwenye utungaji wangu.
Okay, vipi kwa upande labda akatokea mtu akakubali unavyoimba akapenda akasema bana, unafanya vizuri sana, unaonaje tukaenda huko, akakupeleka nje labda huko ukafanyie kazi huko, utaenda au inakuwaje?
Kama nilivyotangulia kusema kwamba ikitokea hivyo ni baadhi ya mafanikio. Na mtu akisema nimependa sana uimbaji wako, nimependa utungaji wako, upo vizuri, twende nje. Siwezi nikakataa kwa sababu unaona kama ni Mungu, ile tumesema ni emergency imekuja. Ni bahati emergency. Kwa hiyo wewe ukifelisha hapo na umefeli mazima, bora ukaenda huko, labda inaweza ukabahatika unakuwa vizuri, umepata kidogo cha faida, lakini isiwe kwamba ndo ulikuwa umetarget. Kama emergency imetokea hivi, fulani alivyotoka nje amefanikiwa, amekuwa vizuri, ni mafanikio baadhi hapa duniani. Kwa hiyo haipingiki hiyo. Tunatoka.
Yeah, bana, hiyo imeenda hiyo. I think ulikuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho na umetufuata mwanzo hadi mwisho mpaka sasa hivi tunakwenda kumaliza kama hivi. Bila kusahau kuwa hapa ni Kasaco TV, hali na mic anaitwa Black Beauty. Thank you.
Kasaco TV, we make it happen.